Tuendelee tena. Tuzo ya Kiswahili ya Fasihi ya Afrika iliandaliwa hapa Nairobi, ambapo kwa mara ya kwanza mwandishi wa kike alipata ushindi kwenye kitengo cha ushairi kwenye historia ya tuzo hii. Fatuma Salim kutoka kisiwani Zanzibari nchini Tanzania aliibuka mshindi kwa mswada wake, huku Filipo Oyaro pia kutoka Tanzania akishinda kitengo cha riwaya. Tuzo hii ya Safal-Cornel huandaliwa kila mwaka kuwatuza waandishi bora wa riwaya na ushairi.
Ilikuwa sherehe kwa wadau wa Kiswahili ambapo wasomi, walimu na wakereketwa wa lugha walijumuika jijini Nairobi kwa dhifa ya jioni kusherehekea ushindi wa waandishi bora kwenye mashindano ya mwaka 2023 ya tuzo ya Kiswahili ya Safal-Cornel ya fasihi ya Afrika. Mashindano hayo ya kila mwaka yakiwavutia waandishi 196 waliotuma maombi, waandishi wanane wakisalia kwenye orodha fupi kuwania tuzo kuu. Kwenye tuzo hii, mswada wa Dunia Duara ulioandikwa na Filipo Oyaro kutoka Tanzania ulishinda katika kitengo cha riwaya, huku mswada Changa la Macho ulioandikwa na Fatuma Salim kutoka kisiwani Zanzibar ukishinda kwenye kitengo cha ushairi. Kila mmoja wao alipokea dola 5,000 za Marekani.
Hawa watunzi wanane tayari ni washindi. Sidhani kama pamoja na kwamba labda ataishia kutangazwa mmoja au wawili, wote ni washindi, kwa sababu zile kazi tulipozisoma na kuzipitia kwa uangalifu zilituvutia. Kila kazi ilituvutia kwa namna yake.
Mshindi wa pili katika kitengo cha riwaya alikuwa ni Ahmad Simba kutoka Tanzania aliyeandika Safari ya Maisha, huku mshindi wa pili katika kitengo cha ushairi akiwa Leonard Mtesigwa naye pia kutoka Tanzania kwa diwani yake itwayo Ndani ya Subira Kichwa Ngoma. Kila mmoja wao alitunukiwa dola za Marekani 2,500.
Hapa ni utambuzi wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki ambayo ninaiongoza. Kakama ni asasi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye dhamana ya kuratibu na kushirikisha ukuaji na matumizi ya Kiswahili katika maendeleo endelevu ya kikanda na kwingineko. Kakama hutekeleza wajibu wake kwa ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na binafsi, makundi asasi mbalimbali na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi, sherehe hii inatimiza malengo sawia na yale ya kamisheni.
Wadau wa Kiswahili na waanzilishi wa tuzo hii walitoa wito kwa waandishi wachanga hasa kutoka Kenya kujikakamua zaidi ili kushiriki tuzo hii ya kila mwaka. Tuzo hii ya kila mwaka inafadhiliwa na kampuni ya Safal Group kwa ushirikiano na kituo cha taaluma za Afrika cha chuo kikuu cha Cornell nchini Marekani.
Ama kweli mtazamaji.